Sasa nikapokea video kutoka Kenya, wenzangu wananiambia, hivi amezungumza Kiswahili Mufti au amezungumza Kiswahili Shelabela? Ingawa simfahamu jina, nikasema faua, yani haidhuru, hapana neno, nitatondoa utondozi na kusema kwa fusuli juu ya yale aliyosema. Mswahili yule kutoka Kenya akaanza kusema bila tashwishi, bila tashtiti na bila jekejeke, akiwa anamaanisha bila wasiwasi kwa muktadha wa kauli aliyoisema. Ukisema tashwishi ni wasiwasi, ukisema tashtiti ni kero au kauli ya kumkebehi mtu. Unasikia amepaka mafuta mazuri mpaka nzi wanamfuata kila endako. Ile ni tashtiti, ni kauli ya kumkebehi mtu, ni kauli ya kumkera mtu. Kwa hiyo tashtiti ni kero au kebehi, lakini tashwishi ni wasiwasi. Jekejeke pia ni wasiwasi, au kwa ujumla wake ni mambo yote yaletayo wasiwasi, yaletayo kuudhi. Unaweza kusema foleni za magari Dar es Salaam zinaleta jekejeke kwa wakazi wake. Jekejeke maana kwamba ni kero, maudhi. Lakini maana mbali na ile ya Mswahili kutoka Kenya, jekejeke inamaanisha pia jasho jingi likikutoka, tunasema jekejeke. Hali ya kuwa katika mfukuto fukuto, tunasema pia jekejeke. Unaweza sikia mama anasema kipindi hichi cha joto jekejeke la msumbua mwanangu, jasho jingi linamtoka mwanangu. Napenda namna alivyotumia upepo, mvua, jua na baridi. Akasema hata ingekuja baridi shadidi, shadidi ni kali, na unaweza ukasema pia joto shadidi, maana kwamba joto kali. Hata ungekuja upepo wa hali bahari, upepo mkubwa sana ule. Hata ingekuja chamchela, amesema chamchela ni upepo mkali wa dhoruba. Waswahili fasaha pia tunasema kinyamkera. Achana na upepo wa kinyamkera, unabeba paa na kuondoka nalo, unaweza kubeba hata ng'ombe, ukifanya mchezo unabebwa we. Achana na kinyamkera. Kinyamkera pia kinatumwa kama silaha wakati mwingine. Kwa hiyo chamchela ni sawa na kinyamkera, ni upepo mkali. Kwa hiyo yule Mswahili anasema hata ingekuja chamchela, hata baridi shadidi, na mimi naongeza hata joto shadidi. Lakini nyinyi wakazi wa Dar es Salaam mna tabu, mna tabu ya kuweka ara kwenye elo na elo kwenye ara. Ukisema chamchera hapo nisingependa kutolea maana hapa, lakini wacha niseme watu wasiendelee kufanya makosa haya. Chamchera ni kiungo cha heshima cha mwanamume ambacho kiko katika hali ya usafi, kimemenywa kama kitunguu, au tunasema pia tine. Tine ni sawa na chamchera, kiungo cha heshima cha mwanamume. Sasa usije ukasema chamchela, Badala ya kusema chamchela ukasema chamchera. Ukikutana mzee mchekea mwezi, ugomvi. Ugomvi. Kwa hiyo natume salamu kwa Mswahili yule wa Kenya. Akasema pia mambo ya jua. Anasema hata lingekuja jua kali ambalo linawasha kama kidonda kilichowekewa dawa, ama ambalo jua linachoma kama miba ya dungusi kakati. Unajua miba ya dungusi kakati ndio tunaita mafurahisha. Huku Tanzania tunaita mafurahisha, lakini Kiswahili fasaha dungusi kakati, yani cactus. Ile miba yake inauma kuliko maumivu ya penzi. Nasema nazungumza kitu gani? Achana na ile miba inauma mpaka siku mbili mpaka siku tatu. Dungusi kakati. Lakini pia mwisho kabisa akamalizia na mvua. Akasema mvua za mawanga. Mvua za mawanga ni zile zinanyesha pasina kukoma. Kuna mvua za bojo, mvua za kidinindi, alizisahau zile hatari, zinanyesha mawanga haipungui. Mvua za bojo ziletazo madhara. Alafu mwisho kabisa pia akamalizia na mambo hayo ya so amezungumzia upepo, mvua, jua na pia upepo wa hali bahari ama dhuruba. Wabadu wakatabahu fakir, salamu zangu nazituma Kenya, nimetondoa utondozi na kusema kwa fusuli mpaka wakati mwingine nayuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Naam, pata salamu zangu Mswahili kutoka Kenya. Sifahamu jina lako lakini nitalifahamu baada ya muda mfupi. Shukran jazila, shukran tumbitumbi, shukran belele.